Vinavyofanya vizuri katika mashindano makubwa ya Afrika na hasa vilabu vya Simba, Yanga, Azam na nyingine pamoja na Singida.
Singida.
Kwa hiyo nadhani hii ni ishara nzuri kwamba tunakoelekea ni kuzuri zaidi.
Okay, sawa sawa. Kitu gani ambacho hii leo kinatokea na unatamani hata kingekuwepo miaka hiyo ambayo wewe pengine ulikuwa ni mtangazaji na unajihusisha na shughuli za michezo kama hiyo?
Kila wakati na wakati na zama zake. Wakati wetu pia tulikuwa na mambo yetu mazuri mazuri sana, lakini ukweli ni kwamba kwa mfano kitu ambacho Simba amekionyesha leo hiki cha kuonesha historia ile ya zamani ilivyokuwa na ufanisi ambao bila shaka umefanikisha hali ya sasa, ni jambo ambalo mimi ningependa lizidi kuimarishwa.
Okay.
Lakini zaidi ya hapo ni kwamba bila shaka washabiki wamepata walichokitaka na huu ni mwanzo mzuri kwamba msimu huu unaokuja utakuwa ni msimu wa msisimko zaidi. Ndio.
Sawa. Simba, Yanga na hizo timu nyingine pia ambazo umezitaja Azam na Singida zinawakilisha nchi kimataifa. Nguvu kubwa inatumika kwenye kuendelea kuzifanya klabu ziwe bora kuanzia nje ya uwanja, hasa kwenye masuala ya jezi, uchumi na vitu vingine. Kwa namna unavyoona, namna timu zinavyojiandaa, tunaweza tukawa na msimu gani ujao? Msimu wa aina gani?
Hamna shaka wa safari hii karibu vilabu vyote unasikia vimechukua na kununua wachezaji wazuri. Ni wazi kwamba safari hii kutakuwa na mshindani mkubwa sana. Azam wamechukua na coach mzuri. Karibu vilabu vyote ambavyo vinashiriki katika Premier League vimejipanga vizuri. Kwa tegemea kuwa na mashindano makubwa na mashindano ya msisimko labda kuliko msimu uliopita. Lakini chote ambacho tunategemea ni kuhakikisha kwamba bado tutakuwa na hali nzuri ya amani na fans wa mpira wataburudika. Ndio.
Zamani pengine ilikuwa kwa sababu ya kazi yako hauwezi ukajitanabaisha sana, lakini safari unaweza ukatuibia siri kidogo, mzee wangu, hatujui kusikia kati ya Simba au Yanga.
Mwandishi wa habari, mwandishi wa habari, mwandishi wa habari, hata leo nimekuja kwa sababu ya kazi. Ama sivyo labda nisingekuja.
Okay. Lakini kwani haitakiwi?
Ukiwa mwandishi wa habari, na mimi nashangaa siku hizi waandishi wa habari nyinyi mnajiachia tu. Tofauti kabisa. Haimaanishi kwamba rohoni una kitu, lakini kama ukishafahamika kwamba wewe tena ni hivi, hata unachokisema kingine kwa upande mwingine inakuwa vigumu kuaminika.
Okay.
Na hizo ndio desturi na labda sheria za uandishi wa habari. Haimaanishi kwamba usipende kitu, lakini si vizuri ukawa bayana ukajionyesha waziwazi.
Okay.
Kwa hiyo sisi bado tunatekeleza ule hali ile ile ya kwamba bado tunataka kuonesha uadilifu wetu katika uandishi wa habari. Asanteni sana.
Shukrani sana.